Wanawake wengi hapa nje ambao I support them cheating. Why? Because you cannot be with a man kwa nyumba ambaye ni mzigo na anashinda anakudanganya anaenda gym. You're speaking to Coach Gidi Abdulrashid. Now, kuna mtu nimeona ameenda kwa comment section mahali. I will read the comment and then I will reply the same comment, okay? So this guy is saying regarding the video I did last time, nilisemaje? Any normal man, any normal man, regardless uko wapi, unaishi aje, we ni nani, mwanaume yoyote kamili, you don't go on sleeping with women hapa pale na pale. That means ukipata mwanaume ambaye yuko laini hiyo, huyo ni mwanaume ako na issue ya erectile dysfunction ama premature ejaculation. Namaanisha nini? Once you know you can perform to your own level, you also to be very you have to be very sensitive and focused to your relationship and work towards your relationship. Now tuka agree and that video went viral. Sasa huyu jamaa amekuja akaniuliza swali hapa, nataka nimjibu, maana kwanza sijui kwanza yeye imefikaje akajua, lakini wacha kwanza nisome alafu mniambie ndio mjue wanawake wa siku hizi wameolewa na wanawake wenzao. Now this is the question. Eti sasa address ile ya watu wa vifua kama wewe wako na toothpick omwami, hiyo ndo wangependa kusikia. Okay, I think he was speaking to try and address the issue akiside na wanawake. But I have two things to question. Number one, huyu ni mwanaume, amejuaje wanaume wenzake wana toothpick? Okay, let's keep it aside. Number two, huyu ni mwanaume, amejuaje wanaume wengine wako na vifua? You know, the things in our mind, mimi sijaichukua na nikaamini mwanaume mwingine ako na kitu yenye mimi sina. Sijawahi, kwa sababu nikianza kuangalia na hiyo laini nitakuwa na shida ingine. Now, let me address it direct. We have these culprits in the industry of fitness, wanaitwa some of them bodybuilders. And the culprit I'm speaking about ni our culprit, they go to another level of trying to inject themselves with steroids. Okay? Now, what happens? The guy has spoken na ameongea ukweli. Na ukweli iko. Once you go too deep into the steroids, what happens? The steroids goes to suppress your normal production of the testosterone. Testosterone is a hormone in men which helps them to actually build muscle and also in the bedroom performance. So means when you suppress the normal production of testosterone, what happens? Then your libido goes down. And when your libido goes down, what does it mean? There is no woman you can be in a position to satisfy. One, the guy is right, okay? Lakini nataka kumwambia another thing. When you get a built man, a muscle built man, na huyu mtu ame